Kinachoendelea hivi sasa ni kwamba Rais wa Marekani ameiomba tena Urusi kuokoa maisha ya wanajeshi wa Ukraine waliozingirwa katika ardhi ya Urusi. Rais Donald Trump amesema kuwa ilikuwa ajabu sana jinsi vikosi vya Urusi vilivyoweza kuzingira wanajeshi wengi wa Ukraine licha ya msaada mkubwa wa kifedha na kijeshi ambao Marekani imetoa kwa Ukraine kwa miaka mingi. Tukumbuke kuwa Ukraine ilianzisha uvamizi mkubwa katika mkoa wa Kursk wa Urusi mnamo Agosti 2024 na kuuteka mji wa Sudzha na vijiji kadhaa katika kile maafisa wengi wa Ukraine walieleza kama jaribio la kupata mwafaka wa mazungumzo ya amani yajayo. Kufikia Jumatano jioni, vikosi vya Urusi vilikuwa vimechukua tena asilimia 86 ya eneo hilo na vitengo vilivyobaki vya Kiukraini vimezingirwa na kutengwa. Maneno ya Bwana Trump kwenye hotuba yake katika idara ya sheria siku ya Ijumaa yanatoa ufafanuzi kwamba Urusi ina kundi kubwa la askari wa Kiukraini kama tunavyozungumza wamezingirwa na wako katika hatari kubwa. Wameweza kuwazingira na kuongeza kwamba mtangulizi wake Joe Biden asingeweza kuruhusu vita hivi kutokea. Kwanza kabisa, hutaki kumchagua mtu ambaye ni mkubwa zaidi yako, hata mwenye pesa. Kuna pesa nyingi ambazo tuliwapa na vifaa vingi. Tunatengeneza zana bora za kijeshi ulimwenguni. Lakini hata pamoja na hayo yote haiaminiki, Trump alisema kuiambia Ukraine. Hata hivyo, Rais Vladimir Putin ameeleza kuunga mkono pendekezo la Marekani la kusitisha mapigano, lakini akisisitiza kuwa masuala fulani lazima yashughulikiwe kwanza. Rais wa Marekani Donald Trump alimtaka mwenzake wa Urusi Vladimir Putin kuokoa maisha ya wanajeshi wa Ukraine ambao wamezingirwa katika mkoa wa Kursk kama sehemu ya makubaliano ya kusitisha mapigano. Kufuatia mkutano wa Saudi Arabia mapema wiki hii, Marekani na Ukraine zilitoa pendekezo la kusitisha mapigano kwa siku 30 na mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff aliwasilisha maelezo ya mpango huo kwa Putin mnamo siku ya Alhamis. Katika mkutano wa waandishi wa habari siku ya Alhamis, Rais wa Urusi alisema kuwa yuko tayari kwa wazo la kusitisha mapigano, lakini alisisitiza kwamba masuala waliozungumza yanapaswa kushughulikiwa kabla, ikiwa ni pamoja na hatima ya majeshi ya uvamizi ya Ukraine ambayo kwa sasa yamezingirwa katika mkoa wa Kursk huko Urusi. Kufuatia mkutano huo, Putin alisema na kuuliza kuwa tukiacha kupigana kwa siku 30 inamaanisha nini? Kwamba kila aliyepo ataondoka bila ya vita? Je, tuwaachie baada ya kufanya uhalifu mkubwa dhidi ya raia wetu? Maswali hayo aliweza kuuliza Bwana Putin. Hata hivyo, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema mapema katika mkutano wa Baraza la Usalama la Kitaifa mnamo siku ya Ijumaa kwamba anahurumia ombi la Trump la kutaka Urusi kuokoa maisha ya wanajeshi wa Ukraine, lakini akibainisha kuwa ili wito wake usikilizwe ipasavyo, Ukraine lazima iamuru wanajeshi wake kujisalimisha. Ikiwa wataweka silaha zao chini na kujisalimisha, Urusi itawahakikishia usalama wa maisha yao na kutendewa kwa heshima kwa mujibu wa sheria za kimataifa na kanuni za kisheria za Urusi. Kwa kuongezea, Putin alisema kwamba vikosi vya Ukraine vilifanya uhalifu mwingi dhidi ya raia wa nchi yake wakati wa uvamizi wao katika mkoa wa Kursk na kwamba utekelezaji wa sheria wa Urusi ulikuwa ukichukulia vitendo vyao kama ugaidi. Trump amenukuliwa akisema mara kadhaa kwamba anataka kukomesha umwagaji damu haraka iwezekanavyo. Tukumbuke mwezi uliopita Trump alimfukuza Volodymyr Zelensky kutoka ikulu ya White House, akimshutumu kiongozi huyo wa Ukraine kuwa ametiwa moyo sana na usaidizi wa Marekani na kutokuwa tayari kwa amani. Rais Donald Trump anayaona mashambulizi haya kati ya Ukraine na Urusi kuwa ni yenye madhara makubwa huko mbeleni na kusema kuwa haya yatakuwa mauaji ya kutisha ambayo hayajawahi onekana tangu vita vya pili vya kidunia, alisema katika chapisho kwenye Ukweli wa Jamii. Na Putin alijibu kuwa anafahamu ombi la Trump na kuongeza kuwa Urusi iko tayari kuzingatia hilo ikiwa wataweka silaha zao chini na kujisalimisha. Akizungumza siku ya Alhamis, Rais Trump Alisema kuwa Urusi inaunga mkono wazo la kusitisha mapigano kwa siku 30 lililopendekezwa na Marekani, lakini akasisitiza haja ya majadiliano zaidi na Marekani ili kutatua matatizo mahususi. Huku mpaka sasa, mfuatiliaji na mwanafamilia wa Yuhoma Media, Ukraine haijatoa maoni yoyote juu ya wito wa Putin. Hadi najiuliza huenda maneno ya Putin yakawa na ukweli kuwa Ukraine inahitaji siku 30 ili kuongeza nguvu ya kuweza kuitwanga Urusi. Kufuatia mazungumzo yaliyofanyika nchini Saudi Arabia wiki hii yaliyofanyika bila ya kuwepo Zelensky, Ukraine ilikubali pendekezo la Marekani la kusitisha mapigano ya siku 30, huku mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff akitoa maelezo ya mpango huo mjini Moscow siku ya Alhamis. Putin alisema kuwa Urusi iko tayari kwa wazo hilo, huku akisisitiza kuwa masuala mengi yanahitaji kushughulikiwa kabla, ikiwa ni pamoja na hatima ya vikosi vya uvamizi vya Ukraine. Trump alionyesha kuwa alikuwa na matumaini juu ya ishara zinazokuja kutoka Urusi, akibainisha katika mahojiano tofauti ya Ijumaa kwamba mazungumzo yalikuwa yakiendelea vizuri na kuongezea kuwa tutajua zaidi kidogo mnamo siku ya Jumatatu na hiyo itakuwa kwa matumaini mazuri, aliongeza. Tangu mwishoni mwa mwaka 2022, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekuwa akiendeleza kile kinachojulikana kama formula ya amani ambayo inaitaka Urusi kutoka kwa maeneo yote yanayodaiwa na Ukraine na kulipa fidia na kuunda mahakama ya uhalifu wa kivita. Hata hivyo, maafisa wa Urusi waliutaja mpango wa Zelensky kuwa sio wa kweli, huku wakisema Urusi iko tayari kwa suluhisho la kidiplomasia.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.